Kajala anajua kabisa kwamba mwanae ana ugomvi na Rayvanny.
Na Rayvanny.
Na Rayvanny amerudi kwa mama mtoto wake, wako kiti mtekewa.
Ndio, ndio.
Na Kajala kule alikuwepo.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuona wameitana hiyo chemba, mama kama mama alikuambia nini ankali?
Ehe. Lile ni dodo chini ya mwarobaini, ni faida kwao pia kwa sababu walikuwa kazini.
Wanapata faida gani?
Faida inaingia kwa sababu walikuwa kazini, wanafanya kazi yao. Yule ambaye muhusika ambaye alikuwa kuna ugumu kumpata amejileta mwenyewe.
Kwa Kajala alifurahia kwamba Rayvanny kaenda.
Of course, yes. Kwani kuna baya gani alilofanya?
Na mama alifurahia Rayvanny kufika pale.
Alifurahia. Of course, ndio. Kwa sababu ni uhalisia.
Alichokifurahia mama nini?
Walichokuwa wanakifanya ilitakiwa uhalisia uwepo. Yule muhusika iwe isiwe wangempata wapi?
Basi kasheshe ipo sasa.
Dida, hebu tumuulize Dida, wewe ni mama.
Pesa lazima ingie. Hapo hakuna umama,
Imetokea mtoto wako,
Hapo ni umama, hapo sio
business hakuna.
umama upo,
business.
No, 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 no.
it's not a business.
Nisikilize, sio business.
No. No.
Hiyo sio business kwa
No.
Sio business.
sababu ngoja nikwambie, naomba nikwambie Juma.
Aya, sema.
Why watu wanamsema Kajala naelewa sasa. Kwa sababu ngoja nikwambie.
Wanamsema kwa nini? Ehe.
Tayari Paula alikuwa yupo na nani?
Na Rayvanny.
Na Rayvanny.
Ehe.
Na Rayvanny yupo na Mario.
No, Paula alikuwa yuko na Mario.
Na ehe, na Mario.
Tena tunamuona na mama anacheza nyimbo za Mario.
Za Mario.
Ndio, ndio.
Why mama alimpokea Rayvanny?
Alipigiwa simu yeye Paula na ni Kajala.
Mama anajua mchezo mzima.
Mama yupo anajua.
Anajua hivi mnanielewa ninachokiongea au mpaka niweke wazi, sio bracket.
Juma, tunachozungumza hapa ni kwamba wewe umesema mwenyewe kabisa mama amefurahi kwa sababu ile ni biashara.
Tulia. Mkinielewa ninachokizungumza hamtopiga hizi kelele. Kwa sababu gani?
Ndio tunataka tukuelewe.
Walikuwa kazini na ile walichokuwa nakifanya siwezi kusema kwa sababu ni matangazo. Ni tangazo na kuonyesha promote mtu. Ndio maana naliwekea bracket.
Wakati anaenda anampiga piga vibao Paula. Kwa nini uliniblock?
Paula,
Pale yote tayari walikuwa wahusika.
Kwa nini? Tulia, tulia. Paula, kwa nini uliniblock?
Ehe, ehe, ehe.
Kwa nini uko na Mario? Mama yuko wapi?
Mama yupo.
Mama alikuwa pembeni, kamera zilikuwa on.
Mama anaona.
Kamera zilikuwa on, Kwa sababu ndio alikuwa ex wake, lazima awepo kwenye kile kitu.
Mama anaona. Kwa hiyo Kajala alikuwa amefurahi kwamba mwanae kuwa na wanaume wawili kwa wakati mmoja.
Sio maisha ya uhalisia, alikuwa kazini, eleweni.
Haikuwa kazini bwana.
Kwa kazini bwana wewe, bwana wewe.
Ilikuwa kazini.
Haikuwa
Haikuwa
Na ndio
kazini.
kazini.
alikuwa kazini kwa sababu
Haikuwa kazini. Haikuwa kazini Juma.
Haikuwa kazini.
no, kwa sababu gani? Na ndio maana mliona kwenye ile clip ilipo kwenye mitandao.
Juma.
Isingekuwa kazini au angefanya kimya kimya, msingeiona leo hii.
Juma. Hivi kweli mzazi
Wameifanya makusudi kwa ajili ya kumuumiza Faima.
kwa ajili ya kumuumiza Faima?
Hapana, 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 hapana. Ndio maana nawaambia hivi. No, no, hapana.
Juma.
Msiongee kitu msichokifahamu jamani. Pale wanashuti kitu, sitaki kukiongelea redioni kwa sababu ya maadili ya redio.
Ehe.
Umeelewa vizuri?
Ehe.
Ilikuwa ni lazima awepo kwa njia yote. Hata angepiga simu ingerekodiwa simu yake, alipiga simu. Ndio maana halisi kile ambacho kwa wanakifanya.
Maliza, endelea.
Kwenye ile ni biashara.
Ikawaje?
Mbuzi kafia kwa muuza supu nikatae? Kwa nini nikatae?
Kwa hiyo ankoli na Maza mlikubali kwamba mbuzi kafia kwa muuza supu.
Sawa. Kwa hiyo mlikubali kwa muuza supu.
Yes, ndio.
Kwa mujibu wa tafsiri hapo Dida, muuza supu ni nani na mbuzi ni nani?
Mbuzi, yani hapo muuza supu ni nani? Ni Rayvanny, mbuzi wenyewe ndo hawa.
Rayvanny, mbuzi ndo hao.
Ndio tumekubali kwa sababu sisi tunataka kitu kiende mbio.
Haya, tuendelee.
Tuendelee.
Umeelewa? Sio tupo kwa ajili ya kumbiza. Yeye anajijua na mke wake.
Ikawaje baba?
Alitoka nini huko kwa mwanamke wake mpaka kufunga safari mpaka Bagamoyo na crew yake nzima.
Walipigiana simu.
Walipigana
Hajampigia simu, kampigia simu muhusika wa kile kitu.
Juma bwana, usitetee
Juma, anko ngoja kwanza.
Hapana.
bwana, usitetee.
Inavyosemekana na ukiangalia hata watu wanavyosema, hata Faima mwenyewe anasema kwamba yeye Paula ndo alimpigia simu Rayvanny kumuita.
Muongo, hakuwepo. Yeye yule kwanza ndo angekaa kimya. Yule ndo angekaa kimya.
Wakati Rayvanny anampigia simu Paula, wewe ulikuwepo?
Alikuwa anampigia simu muhusika, nilikuwepo Bagamoyo jamani.
Sawa, imekaendaje?
Kaendaje kufanya nini?
Imeendaje mpaka hapa tulipofikia?
Mpaka tunafikia ile baada ya clip kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Yule Faima kaona, kuona akasemaje, ndio alichokiandika. Wasomee kilichoandikwa.
Tunaenda ngazi kwa ngazi.
Kwa ngazi. Hicho sasa alichokiandika shangazi.
Faima sio shangazi, ni binti mzuri mdogo, tena shangazi yenu katika masuala ya mapenzi tu.
Shangazi yetu Faima, binti yetu mrembo.
Si Faima, sitaki mazoea ya kipuuzi na mwanaume wangu. Kwani kulikuwa na ulazima gani kwenye hicho kipindi chenu kiweko kipande chake? Oya, sitaki mazoea kabisa. Huyo aliye naye sasa hivi msingemuweka. Yaani anamzungumzia Mario.
Mario.
Kulikuwa na ulazima gani kumweka Rayvanny wakati alishatoka huko kitambo? Ya kwanza. Ya pili akarudi tena Mama Faima, Mama Faima. Naomba Mna heshima na familia za watu. Hakukuwa na ulazima kumweka mwanaume wangu kwenye hicho kipindi chenu. Ingependeza zaidi mngemtumia huyo mtu mliyekuwa naye ambaye ni Marioo.
Marioo.
Kwa sasa please, sitaki drama na familia yangu. Mtumieni mtu wenu ambaye mpo naye kwa sasa. Huyu wa kwangu mimi muacheni kabisa.
Sasa hapo nimuulize Faima. Yeye bwana yake alifikaje Bagamoyo location mpaka kushutiwa? Alifikaje?
Aliitwa,
Bibi alimpigia na mama yake.
Alitakiwa hajampigia jamani. Hajampigia jamani.
Umeelewa ujumbe vizuri wa Faima alivyosema?
Juma.
Yeye kaandika kwa miemko baada ya kumuona bwana kwenye mitandao ya kijamii. Angemuuliza bwana wake kafikaje kule location mpaka Paula kavaa koti la Rayvanny mpaka
Ni kwamba sasa
Walikuwa na
alivaaje?
walikuwa na mama yake simu Rayvanny.
mama yake wanampigia Rayvanny na message zipo.
Mnasema uongo bwana.
Sio kwa hata hakuna mtu anasema uongo.
Sasa Juma unaenda wapi sasa?
Hakuna
Juma unaenda wapi? Rudi hapa.
Tuzungumze mambo na limemchoma. Unajua tunasema ngazi kwa ngazi.
Tumesema leo tunaenda ngazi kwa ngazi. Juma unatoka nje unaenda wapi? Rudi humu ndani.
Unaenda wapi? Anarudi, ngoja nimfuate.
Ndani mwite. Yaani leo hapa lazima njoo kwanza Juma, unatetea sana. Juma njoo. Juma njoo, tunaongea hapa. Wewe unatokaje nje?
Hapa faki. Mnaongea vitu ambavyo make sense.
Sophie makes sense.
Sasa wewe Dida subiri. Wewe una mume wako.
Wewe naomba wawete baba usapo akae vizuri.
Subiri. Wewe Dida una mume wako.
Huu ni mfano.
Mume wako yupo nyumba ndogo na amesema nyumba ndogo kamuacha. Ulimuuliza mume wako kafikaje kwa nyumba ndogo?
Kapigiwa simu.
Kanipigia simu na mama yake na message hizi hapa.
Haya, umepigiwa, hujapigiwa, wewe kwa nini usikatae na una mtu wako? Haya, nani mwenye kosa?
Sasa
Umepigiwa, hujapigiwa, kwa nini umefunga safari mpaka Bagamoyo? Nani mwenye makosa?
Dida wamemuita wao.
Mwenye makosa wamemuita wao.
Dida,
Ulivutwa.
Ngoja.
Kamvuta.
ngoja kwanza, Dida ngoja kwanza. Mmeachana na mtu kwa wema. Leo Dida unanipigia simu tu. Bwana unanipigia simu babu.
Hakuna wema aloachana bwana, msipoteshe mambo. Wema gani? Rayvanny na Paula wameachana kwa wema. Wema gani walioachana nao?
Sasa hivi sasa wameachana sio kwa wema. Kwa sasa hivi sasa hamna wema.
Hapana. Mnaongea vitu hamvielewi jamani. Yeye alishikwa miguu, kafunga safari gari yake, wapambe wake, mapetroli ya kwake mpaka Bagamoyo kumfuata ex.
Baada ya mama na mtoto kumpigia simu.
Kumpigia simu.
Hajampigia bwana.
Mama.